Peace and blessing, peace and blessing. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji. So kwa siku ya leo tutakuja kusoma kwa ajili ya kutubu dhambi, jinsi gani Mungu anaweza endelea kutusaidia ndani ya maisha yetu na jinsi ya kumjua. So yeah, I know how hard it is you to give your life to Christ. It's not really that easy, but you hear me, I did a lot of stuff in my life, and now I'm saying like I needed to change my life. Like I needed to give my life to Christ, and that thing is like you're just gonna give to God, okay? So today tutasoma Matendo, no, kwanza tutasoma Yohana, tusome Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. As you can see, haya maandiko yanaonyesha vizuri sana jinsi gani Mungu anamtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Inamaanisha mtu ukifanya dhambi, or you can do anything in your life, but kuna mtu aliyotolewa kwa ajili yetu. That's the big thing. Mungu kutoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Okay, 17 inasema, maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. The big thing right there is uokolewe katika yeye. Inamaanisha tunaweza kuokolewa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome 18. Inasema, nitaenda mbio mbio kwa sababu ni video, so nipatie tu dakika chache tutamaliza. Tusome 18. Yohana Mtakatifu 3:18 inasema, amwaminie yeye ahukumiwe, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi sana kuamini jina la Yesu Kristo na tuendelee kuomba kwa ajili Mungu aendelee kutupatia nguvu ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pia tusome Matendo 3, Matendo 3:19. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zivutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, nitaka nikasema kwamba ndani ya Yesu Kristo mnakuwa kama uko amani ya roho na unaishi vile gisi Mungu anavyotaka sisi kuishi. Kwa hiyo basi tujitahidi, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zivutwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha dhambi zetu zitavutwa tukishakuja ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tusome tena Matendo 4, Matendo 4:17 inasema lakini neno hili lisije likaenea katika watu na watu tuwatishe wasiseme tena na mtu awa yeyote kwa jina hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisema kweli maandiko matakatifu na kwa maandiko like is really nice Bible. It's showing you how you can do your life, how can you come in Christ and Mungu akupatie hitaji la roho yako na jinsi ya kutubu na jinsi kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo pia tusome Luka, 5:23 inasema Luka 5:32, Luka 5:32 inasema, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Yaani hiyo ni kitu kikubwa sana tena sana. Sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Yaani mtu ambaye mwenye kuna dhambi, huyo ndo mtu ambaye Mungu anahitaji sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tusome Matendo 2. Tusome Matendo 2:37 inasema, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwamini Petro.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nyinyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maandiko ni kitu ambacho napendaga sana. Inamaanisha wale watu walikuwa wanasema, hey, tufanye haya ili tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa hiyo tuendelee zaidi sana. So tutasoma hiyo mpaka chini kidogo. Tuendelee, tusome tena Petro, no. Ni Matendo 2:27. Anasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu, nyinyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana wetu wamjie. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko napendaga sana maandiko sababu ni kitu ambacho yani it's just like so good to read some Bible verse. It make your heart kujua kitu gani ambacho tunastahili kukuwa natumika ndani ya maisha yetu. So ndo hivyo, tuendelee kushuka chini tusome Luka 24. Tunataka maliza. Luka 24. Tusome Luka 24 40, 46, 46 inasema, akamwambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona kabisa maandiko gisi inavyoonyesha kabisa, na inabidi pia tuhubiri watu wengine, kwa sababu unapomjua Yesu Kristo inabidi uhubiri. Yaani andiko linavyosema, akamwambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa. Yaani mtu mwenyewe aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu, atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa, yani watu wote, mataifa yote watahubiriwa. Yaani kila mtu atahubiri kwa ajili, watatuhubiria kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu, ninyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maandiko ni kitu kizuri sana kuyasoma na kuyazingatia. Hiki ni kitu kizuri sana ndani ya maisha yetu, na tuendelee kufanya hivyo. Tukisoma hii yake 40, 49 inasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yaani uwezo utokao juu inamaanisha tunapokuwa namuomba Yesu Kristo tutakuwa kama vile wale wanafunzi wake ambao walipata hizo nguvu na huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi tukue tunaomba na kufunga ili Yesu Kristo tupatie nguvu ndani ya maisha yetu. Pia tusome tumalizie Luka 5:5 31. Tori inasema 31 and 32 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mwenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawa hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile andiko nalipendaka sana. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani we inabidi utubu Yesu Kristo. Utubu kwa Yesu Kristo, mpatie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hiyo hapo vitu tunaisha kwanza hapo kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana, Mungu awe pamoja nanyi. Bye.